Yani mmesikia hii story kuhusu Coast General? Yani Coast General wagonjwa, oxygen ilizima kwa wagonjwa wote kuanzia wodi ya watu wazima mpaka kwa watoto. Na nikizungumzia Coast General sijui kama mwaielewa. Coast General ile hospitali ambayo iko Mombasa, the biggest hospital ya gava ambayo iko ndani ya Mombasa. Imagine oxygen zilizimwa, wagonjwa wa watu wazima wakaaga dunia. Imagine, it is a sad story. Yaani kulikuwa na mhemko ndani ya Coast General mpaka polisi kutoka Tononoka wakafika Coast General. Just imagine. Oxygen inazimwa vipi? Yaani inaanzaje kuzimwa kwa hospitali kama ile? What the fuck is that? Minister wa health tumesema ni nani? Aden Duale. Sijui kama anajua ama mtamfikishia ama mtamwambia, 'cause this is so sad.
Kuna kitu kinachoendelea Makadara. For the past few months, nimeanza kuexperience a different kind of bills zinatoka Makadara General Hospital 001 Mombasa County. Kuna kitu, there is a scheme ambayo inaendelea Makadara. Na sijui Abdulswamad, the governor of Mombasa and the minister of health of Mombasa County, what are you planning against the wananchi? How far are you willing to go, guys, kuumiza wananchi? It's okay, we know we have a corrupt government and they are not giving money to the counties. But this county is paying tax, hata kama president awaletei from the national government. And I know right now mko katika ile bill ya kukaa ku blackmail each other. Right now we have a government which is looting more than what it can pocket. And it is very painful visiting different places of the government, and I see the suffering of our citizens, how it happening. It is very painful. But there is something inaendelea Makadara. Because the bills, the hospital bills which are coming from that hospital, my friend, it's abnormal. I have bills here ambazo zimeshinda watu kulipa. And I don't know where are we going as a county with this kind of bills. Yaani mtoto anaumwa na tumbo, anapelekwa Makadara, hajafanyiwa operation yoyote, hajafanyiwa chochote, ni only amepatiwa drugs, akapatiwa kitanda, akapatiwa na shindano kadhaa za kumtibu. Alafu after one week mzazi anapatiwa bill ya 41,000. Mzazi anasema hana hizi pesa, anabakishwa pale hospitali aende akatafute. Mzazi anatoka nje, anaenda kuwa analala nje, anakula kule nje, mpaka anapigia familia yake simu, nitumieni pesa za chakula. Mtoto ndani ndo amebakia kwa kitanda, hakuna treatment anapewa, ni chakula peke yake. Watu wanakuja kulipa ile bill ya 41,000, wanakuja kukuta in one week kuna bill ingine mpya amewekewa ya 30,000. Tukiuliza hii 30,000 imepatikana vipi, tunaambiwa ni kitanda na chakula anachopewa. If this is the bill of the general hospital where poor people are going, people from all walks of life wanaenda kuwa treated, what are we expecting? Abdulswamad, my friend, what is happening? Mulisema mtoto mdogo kuanzia miaka 5 kuteremka chini anatibiwa bure. Na ulikuwako ukijinaki sana, ukipeana mambo kama hayo unapigiwa makofi. Hii bill nimeshika hapa ni ya mtoto wa miaka 3. Mamake ametafuta wiki nzima, msikiti ukachanga ukafanya kila kitu, akalipa shilingi 41,838.
Wakachanga wiki nzima. Jana zimepatikana 2,000, tunaenda kulipa tutoe mtu, tunakuta a fresh bill ya 30,000, 30,850. Tukiuliza mtoto alikuwa ametibiwa na amemaliza, hii bill ni ya nini? Tunaambiwa ni chakula alichokiwa akipatiwa mtoto kwa wiki moja na kitanda. It is very shameful if this is how tunaenda as a county. Na hivi ndio mnavyokutana katika mikutano mukisema Abdulswamad anarudi, Kwale anarudi, ni miaka 10. Hii ndio miaka 10 tunakurudisha Abdulswamad with this kind of bills. Kuna bili ingine hapa ya mtoto pia ana 3 years. Aliletwa anaumwa na tumbo tu hivyo hivyo, kuhara nini, akaekwa pale, akaekwa drip, akapatiwa dawa, akafanyiwa kila kitu. One week mamake amepatiwa 49,660. Mama anakaanga samaki, atatoa wapi shilingi 49,000? Mombasa Cement. Haya, Mungu atatusaidia sote. It's a shame. Na bill bado ziko mingi, bill ni nyingi sana. Tunaelekea wapi as a county, Abdulswamad? Kando kuna another looting nimenotice kwa county. Munachukua pesa, muna allocate, munasema hii 14 million itajenga ukuta fulani. Munachukua pesa za group za wanawake ambazo ziko KMA. Munachukua hizo pesa, munajengea nazo ule ukuta, kwa sababu katika zile group za KMA hawajaekewa komiti ya kuwasimamia ndio wapate kuletewa zile tenda. Munachukua nyinyi zile tenda, munaleta watu wenu, watu wakipeleka proposal munawanunulia matangi ya maji nini, munawabwagia hapo na munaenda, as long as nyinyi mumepata ile 10%. Wanawake wanabakia wajui wafanye nini, hakuna mtu wa kuwa train, hakuna nini. Hizi groups wanaenda wakiathirika, hawajui wafanye nini. Ukuta unajengwa na zile pesa za 10% unawekwa, zile allocation ya account inawekwa kwa mfuko. Abdulswamad, tulikuwa tunafikiria wewe ni mtu ambaye uko na dini kidogo na roho inakusuta, you can have a bargaining power. Now you are using the previous government county looting system to lead this government, because the national government is corrupt beyond measures. So every county is stealing for their people. Ukienda Isiolo ni chaos. Ukikuja Wajir ni chaos. Ma MCA wakitoa sauti wanapotea. Ukikuja Northeastern ni balaa. Muslim politician, they have become corrupt beyond measures. They are topping the list of corruption. So kesho asubuhi naamka, nashindwa nitafutie, nimetafuta 42,000 za kwanza, mzazi tumemlipia bili. Kuenda kumalizia within one week tumekutana na bili ingine ya 30,000. Nalianza mimi Batuli kutafuta bili ya kitanda na chakula cha wiki moja shilingi 30,000. Nimechukua dawa mulizotumia katika Makadara nikaenda kwa private hospital. Hizo dawa zimeaccumulate to 11,000. Hospitali zingine nimeenda kwa private ni 9,000. Makadara General Hospital, what are you doing, my friend? What is this scheme umekuja nayo? Kwa sababu tomorrow I'll be in Makadara by foot taking those bills. Administrator wa Makadara, you need to answer questions from the citizens. What is happening in Makadara General Hospital? What kind of scheme are you looting wananchi with? Eh? We have not seen these bills. This is, I don't know even how to put it in a name. It's a shame. Anyway, we are going to revisit tomorrow. And we are going to have answers.